600 millimeters. We have the certificate and we put 1000 millimeters. When we were told to put Y20, we have put Y25. When we were told to put Y30, we have put Y35. Now, we had already applied for 6 floors. You are right. But at the ground floor level only, only when we are doing basement and we have the certificate to confirm, there's nothing we are hiding. We got an approval for 4 more floors, which is there. So there should be no speculations. There is nothing ill will. Hakuna kitu tumefanya kinyume. Any questions? Nothing to hide. Tuko na kila kitu. So in case anybody wants this thing, we can make a file and we can produce it. No foul play, my brother.
As a representative of the developer.
So muombe hii bado hasara. Loan na nini na nini mambo ya Mungu, but 300 to 350 million shilling imekunywa maji, but tunashukuru Mungu. Pesa sio muhimu. Hata developers wakasema Sumra, wacha tuangushe hiyo building, hatutaki, ni hasara, lakini ni mtihani kutoka kwa Mungu. I think mtihani ya kutoka kwa Mungu inakujia kila mtu.
Kwa hivyo si kisima ni kiwango.
Hata kisima haitumiki, ni plot ya zamani. Wajua hapo uangalie nyumba zote ziko na kisima. So tutakaa chini wote mnamjue kama building mpya inajengwa, hiyo mvua ilikuja kali, so maybe ni maji. So hata we are failing to understand. Mtu hawezi kuweka milioni 300 karibu imeisha na akaangusha. Tafadhalini tusiweke lawama. Kisima tulikuta tukinunua plot na haitumiki, so tusiweke lawama.
Asante. Shukran. Shukran.
God, it was beyond human control. Kama ingekuwa kwa control yetu tungefanya. Baada ya kuweka hizo chuma nono, baada ya kuweka hiyo na ikianguka, mimi nimesema tumeshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ndio ilisababisha. Hii sasa sio wakati ya kutuwekea lawama kwa mtu. Hatulaumu mtu. Mwanzo county government, police, kila mtu. Tuendelee, maisha yaendelee mbele bwana. Yule mtu ameumia, wacha kidogo apone na kidonda.
Kuna watu tulisema labda mwenyewe nyumba atakuwa ashikwe.
Si ndio mimi niko hapo nishikwe? Si nishikwe? Magorofa zinaanguka juu ya watu na tunatoa maiti. Jamani, simuone hata hakuna maiti, tushukuru Mungu. But hii mambo ya kushikanisha na nini isikue ni sababu ati mtu amefanya deliberate jamani. So kama ni kushikwa, niko tayari nishikwe. Nitapambana bwana.
Mlikuwa mmeweka estimation ya kufungua ghorofa lini?
Completion was supposed to be in August, July, August. Ni mambo ya Mungu sasa.
Asanteni.
Asanteni bwana, mtuwekee vizuri. Nani anataka hizo?